God is good and all the time.
All the time. God is good.
Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya neema yake kubwa. Bado tupo kwenye mji wa Mbalali na mambo makubwa yanaendelea kufanyika kwenye mji wa Mbalali.
Mbalali. Yes. Tukianzia jana.
Tukianzia jana, kuanzia mapokezi mpaka pale kanisani, namna mambo yalivyojiri ilikuwa ya tofauti sana.
Yes, mpaka sana
Labda utofauti umeonaje kati ya ziara ambazo zimefanyika, Baba Askofu amepita kwenye majimbo mengine na jimbo hili la Mbeya Mbalali?
Mbeya hapa Mbalali. Tumepita sehemu nyingi, lakini kila sehemu kuna utofauti wake.
Ndio.
Ila hapa Mbalali nimeona utofauti unazidi kuongezeka.
Ndio.
Kwanza imeonyesha mtumishi wa Mungu Consolata yupo serious, yupo makini, anajua nini anafanya.
Nice. Anajua nini anafanya
Yes, hata watu wake wenyewe wanaonekana wapo kindakindaki na mama yao.
na mama yao, wanampenda mama yao.
Yes, wanampenda mama yao, wanaipenda huduma.
Lakini cha kushangaza zaidi, yani huyu Consolata Lupala ana mwaka mmoja na miezi mingapi?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja, lakini vitu ambavyo vimefanyika kule ni vikubwa, yani ukilinganisha na muda ambao yupo.
Vikubwa. Yes.
Tumeona kanisa limejaa, lakini sio watu tu ambao wamewaalika, ni watu ambao ni watoto wake kabisa. Kwa hiyo kwa kweli yani sasa imekuwa baraka sana.
Sana.
Lakini pia hata niliona Baba Askofu hata sura inabadilika, yani imekuwa ya furaha na akamtamkia maneno ya baraka.
Inabadilika. Na akasema anagusa moyo wake.
Nikatamani hata mimi pia Baba Askofu angenitamkia maneno kama haya.
Ndivyo, sio rahisi.
Sio rahisi.
Sio rahisi.
Hapo ndio naferi.
Ungeijua siri, ujue siri mtumishi Consolata yeye amefanya nini.
Ndio. Kuna cha kujifunza kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Yeah. Lakini pia kumbuka, huu ni uzao pia, wanasema kwamba alivyo baba ndivyo alivyo mwana.
Alivyo baba ndivyo alivyo mwana.
Umeelewa? Kumbuka huu pia ni uzao wa Pastor Winnie.
Yes, makamu.
Mtoto wa Simba huyu. Kwa hiyo anaonekana amebeba roho nzima kabisa ya Simba Pastor Winnie.
Simba jike. Roho kabisa.
Huyu tunamzungumzia hapa Pastor Lupala, Consolata Lupala ni mtoto wa Pastor Winnie wa kiroho.
Ndiyo.
Amelelewa pale, alijifunza masomo ya utendakazi pale, uchungaji pale. Baada ya hapo ndo akatumwa huko Mbalali.
Hapa Mbalali.
Na ndio hizo kazi zake ambazo mnaziona hapo. Mungu anafanya mambo makubwa sana kupitia mikono yake. Lakini pia tumeona matokeo kwa kweli.
Kiukweli sisi tumpongeze tu mtumishi wa Mungu. Hongera sana kwa kazi unayoifanya.
Ndio. Aisee, imekuwa tofauti sana.
Ni kweli.
Labda nikuulize swali lingine, kati ya majimbo ambayo umeona kidogo yamechachuka, yamefanya vizuri kuliko majimbo mengine.
Usinitafutie ugomvi.
Hapana, ni mambo tu ya kuyajenga tu, ni maelekezo tu.
Kujifunza. Kujifunza.
Ya. Tunajifunza pia.
Sawa.
Nitaka tutajie majimbo ambayo yamefanya vizuri zaidi kuliko majimbo mengine. Neno la Mungu anasema binti za watu wamefanya mengi, lakini wewe umewazidi wote.
Nazidi wote.
Namtaka huyu binti ambaye amewazidi wote. Ni jimbo gani?
Majimbo kiukweli bila upendeleo kabisa, majimbo yamefanya vizuri vizuri, lakini nimeambiwa yule aliyowazidi wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu mimi nimeona ile jimbo la kaskazini kuna mahali walifanya vizuri.
Kwa mtazamo wako ya. Walifanya vizuri. Labda maeneo gani ambayo walifanya vizuri mpaka ukasema kwamba jimbo la kaskazini wamefanya vizuri kuliko majimbo yote?
Kuna kigezo nimetumia.
Ya, ndio nataka hicho kigezo.
Hicho kigezo kwanza, kwenye jimbo la kaskazini kuna kanisa pale Kibaha Visiga.
Ndio, ndio. Visiga, ya.
Yes, kwa mtumishi wa Mungu pale Beatrice.
Na kumbuka lilivunja rekodi lile.
Na muda mchache sana sana. Yani nilitikisa pale pale kwenye channel yetu pale tikisika.
Lakini hebu naomba tupambanishe kwanza hapa kati ya Consolata Lupala muda ambao yupo nao na Beatrice.
Beatrice.
Inakaje kaje hiyo?
Tukiangalia kutokana na muda, kwanza hao watoto ni wa mama mmoja.
Ni watoto wa mmoja.
Watoto wa mama mmoja chini ya uangalizi wa askofu.
I see.
Watoto wa mama mmoja.
Huyu mama ana kitu gani huyu mama huyu?
Huyu mama ana kitu. Tunatakiwa tutenge muda tuongee naye.
Huyu mama itabidi tukae naye, tutenge naye muda tuweze kuona. Uzao wake unaonekana ni uzao wenye nguvu.
Upo hivi una nguvu sana.
Kwa sababu katika majimbo ambayo amefanya vizuri na ndio watoto wake wapo.
Watoto wake wapo.
Jimbo la kaskazini ambaye kaskazini yuko Beatrice
Kaskazini na hapa jimbo la Mbeya Beatrice. Na hapa jimbo la Mbeya yuko Consolata.
Consolata, na ndio watu ambao wamefunga, yani wamefanya vizuri kuliko majimbo yote.
Wamefanya vizuri vizuri zaidi. Yote.
Acha chuki wewe ambaye unasema kwamba inakuwaje kwaje haya mambo, ndio uhalisia, ndio hatuwezi kwa sababu sisi tulikuwa sisi ni wanahabari, tulipita huko.
Kataa. Watazamaji.
Umeelewa vizuri?
Umeona.
Tulipita huko, tumeona jinsi mambo yalivyofanyika vizuri kwa kweli. I say kitu kingine labda kaskazini,
Mambo yalikuwa kaskazini bwana, tukilinganisha na muda, sasa tuwapambanisha hao wawili.
ndio kwenye muda, kwa muda miezi miwili, na ndio maana tunasema kwamba kaskazini itaendelea kuwa juu.
Kiukweli kabisa kaskazini amevunja rekodi. Ana miezi miwili. Labda kama kuna mtu ambaye anaweza aka
Hapana, sidhani kama inaweza hapa mwakani tunaongelea kitu kingine.
mwakani, kwa mwakani.
Tunazungumzia mwaka huu, mtumishi wa Mungu.
Kwa mwaka huu basi yupo vizuri kaskazini.
Ndio, imekuwa vizuri sana. Lakini pia kati ya majimbo ambayo okay, tunatoka kaskazini sasa tunaenda wapi?
Jimbo la Mbeya.
Jimbo la Mbeya. Tukiachana na jimbo la Pwani, Twende kwenye jimbo la Mbeya.
Ni kweli.
Labda utofauti upoje kati ya jimbo la Pwani na jimbo la Mbeya?
La hapa Mbeya.
Ndiyo.
Majimbo ambayo ni mimi katika mtazamo wangu nimeona yamefanya vizuri ni mawili.
Ndiyo.
Jimbo la Pwani ambalo tunasema kaskazini na jimbo hili la Mbeya.
Kaskazini la Mbeya.
Lakini kwenye jimbo la kule Pwani ukitoa kanisa moja, hili jimbo la Mbeya limefanya vizuri zaidi.
Ndiyo.
Yaani ukilitoa Visiga pale Kibaha.
Unaongea nini? Hebu rudia tena hicho.
Yaani jimbo la Pwani na jimbo la Mbeya.
Ndiyo.
La kwanza jimbo ambalo limefanya vizuri kwa mtazamo wangu ni jimbo la Pwani.
La Pwani. Yeah, ehe.
Lakini pale jimbo la Pwani ukitoa Visiga, ukafanya Visiga iwe haipo, jimbo lililofanya vizuri ni jimbo la Mbeya.
Ndiyo. Ukitoa Visiga. Yeah. Okay.
Yes.
Imeandikwa aje?
Hiyo ni mtazamo wangu na nafikiri kuna watu ambao watakuwa pamoja na mimi wakiona.
Ni mtazamo wako. Okay.
Kwa kiufupi, kwanza askofu wao wa jimbo yuko serious sana.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Yuko serious sana na ukiangalia tuna kitu ambacho kigezo tunakiangalia sana ni mapokezi.
Mapokezi yamekuwa mazuri, lakini pia tumemwona kila jimbo.
Yamekuwa mazuri sana jimbo la Mbeya.
Tumemkuta Tunduma pale.
Kila kanisa kwanza.
Tunduma tumemkuta, Tukuyu tumemkuta, Uyole yenyewe ndo alikuwa mwenyewe, lakini Mbarali pia yupo.
Yupo. Ye mwenyewe hapa yupo.
Na kama wewe mtazamaji unafuatilia na kila sehemu kwenye clip unamkuta Pastor Jacqueline Temba yupo, ambaye ni bishop wa jimbo hili la Mbeya.
Pastor Jacqueline Temba. Wa hili jimbo la Mbeya.
Mungu akubariki sana bishop wa jimbo la Mbeya, unafanya vizuri sana na kazi yako tunaiona, tunauona pia moyo wako kwenye kazi hii. God bless.
Yes, aendelee hivyo hivyo.
Aendelee hivyo hivyo.
Yes.
Na tunategemea kuona mwakani unafanya vizuri zaidi na matokeo pia yatakuwa mazuri zaidi.
Ni kweli. Na wengine pia watajifunza majimbo mengine.
Yeah.
Watajifunza kupitia yeye.
Kwa hiyo ndugu yangu, mambo yalikuwa hivi. Asante sana kwa kutufuatilia. Ulikuwa nami mkurugenzi wa habari na maelezo Elia Ponela, BCMC.
Mtazamaji wa BCMC TV, ulikuwa nami mwanahabari kutoka hapa BCMC, Irene, unaweza ukaniita Director Irene.